1, 2, 3. Cartel TV episode 2, tuko Shauri Moyo na hapa tuko na mzoefu anajulikana kama Kaliaka jina mtaa, atajiintroduce kwa channel, na tuko na Pako. Pako pia alikuwa ni mwaniaji wa kiti ya Shauri Moyo hapa ward, na kando yangu tuko na kijana barubaru wa Mae ambaye yuko kwa Jabaration, lakini hataongea kwa leo, atakuwa na wave tu. Sasa kwanza kabisa Pako, salimia watu alafu introduce Kaliaka kwa show.
Kwa majina naitwa Pako jina ya mtaa ama Pascal Ovinda. Mimi ni mkaaji wa Shauri Moyo, tumekaa hapa miaka mingi sana. Shauri Moyo tunakaa na upendo na kisiasa, hata tukipitana, lakini sisi ni watu wa moja. Ningependa kuintroduce ndugu yangu hapa. Unaweza tuambia jina yako?
Shukrani ndugu yangu Pascal. Kwa majina anaitwa Muriuki Wangechi Miano Kaliaka. Kusema kweli vile Pascal ameongea hapa ni ukweli mtupu, kwa kuwa wakati wabunge wale walikuwa mbeleni kama Simon Mbugua, tulikuwa na maendeleo makubwa na alikuwa anatuangalia. Simon Mbugua miradi zote za CDF alituhusisha. Kila Jumapili alikuwa anatembelea vikundi kujua shida zao na anazitatua. Tukirudi nyuma hapo awali kulikuwa na mbunge alikuwa anaitwa Norman Nyaga. Norman Nyaga alitutetea nyumba zetu za Shauri Moyo, tukakuwa na uhakika hizi nyumba ni zetu na hatutatishiwa. Lakini kitu tulikuja kushangaa, tuliweka ndugu yetu Yusuf Hassan Abdi kwa muda wa miaka 18 sasa. Kitu ile tumeona, kwa kuwa mimi kwa wote nimewataja, nimekuwa ndani ya CDF ya Yusuf Hassan Abdi imekuwa na ubaguzi ya wazi, kwa kuwa ukienda Eastleigh unaona barabara za Eastleigh zimetengezwa vizuri, takataka inachukuliwa.
Yes.
Sisi enda kiwanja ya Kamukunji uone pile ya takataka vile imejaa na inatoka Eastleigh
Yes.
Inakuja kumwagwa hapa Pumwani Ward.
kwa wingi, inakuja kumwagwa kwetu Pumwani Ward.
Tulikuwa tumeenda madukani kidogo break, na Kaliaka alikuwa anaeleza point mzuri vile takataka inamwagwa mashinani hapa na watu wale sio hapa. Ndugu yangu Kaliaka, endelea na mambo.
Sasa ukiangalia Kamukunji ground ni kiwanja yetu watu wa Pumwani, lakini usiku Eastleigh mikokoteni zinafatana usiku na mchana, zikikuja zikimwaga.
Yes. Yes.
Kansela wa huko mbunge anafaa muongeleshe, watafute dumping site yao huko, kwa kuwa kansela wetu Paul Ndung'u kila mara utoa hiyo takataka akituambia tuzuie watu wa Eastleigh, na hiyo tunaona italeta vita.
Yes.
So sisi hiyo dumping inafaa ikae hiyo waizungumzie, kwa kuwa Yusuf hatuangalii. Enda kwa daraja hapo hapo Kamukunji, ile sewer line imepita Nairobi mzima, ilianza kutengezwa na Woria ikaleta maafa. Sisi tunashangaa hiyo shimo inapelekwa kwa kotini kwa kuwa ingefaa itengezwe izibwe. Kwa hivyo bado ni kama tunangojea vifo na hiyo shimo. Sewer line yote ya Nairobi inamwagikia Kamukunji, Pumwani, jambo ambalo hiyo pipe ingetengezwa ingekuwa inatusaidia.
Yes.
Pili ni basari. Basari, wakati basari za shule zinapeanwa, watu wakiitiwa cheki, wewe enda isi California kwa ofisi za CDF ziko hapo, hautapata woria pale akingojea cheki ya skuli, utapata nywele ngumu ndio wamejaa wote wakichukua cheki ni 8,500 na 5,000 wote wakichukua, kila mtu cheki yake ukiangalia utaona ni hivyo, na hakuna woria utamwona hapo.
Yes. Yes.
Lakini enda saa 4 ya usiku, saa 3 ya usiku, ama mimi niende nikuonyeshe siku ya cheki, utaona cheki fulani tulikuwa tunatumwa, peleka kwa hoteli fulani Eastleigh, peleka medi hili Eastleigh hizi woria wanakuja kuzichukua kwa watu wale wanajua hizi cheki ni za 25,000 30,000.
Yes. Yes.
Tunashangaa woria ni werevu kutushinda tu sisi, ndio wanapewa cheki ya pesa mingi kutushinda,
Ama hao ndio wako na right ya CDF sana kutushinda.
au ndio wana right ya CDF. Secondly, Yusuf unampata Eastleigh kila mara watu nauja watoto wakachukua vitambulisho. Ukienda kwetu Pumwani kwa vitambulisho utapata woria ndio wamejaa mpaka watu wazima na wanapata vitambulisho.
Sisi nywele ngumu kwenda pale kupata kitambulisho itachukua muda mrefu mpaka utoe hongo. Tunashangaa hao ndio Wakenya kamili kutushinda sisi hapa Kamkunji, kwa kuwa sisi kupata kitambulisho inakawia, lakini Waria wanapata kila uchao wanapata.
Hapa Kamkunji.
Yusuf ametuonyesha ubaguzi, hata ukienda kwa ofisi yake. Nilienda ngakutoa mama wanamngojea pale, wa mama wa Kongo sana. Ilikuwa ni asubuhi na Yusuf alikuwa yuko ndani. Yusuf alikuwa anaongea na simu. Kuna waria walikuja na kanzu watatu, hawakupanga line, hawakuongea na reception, waliongea kiworia na wakaingia ndani. Waliongea masaa 4 wale wamama wakingojea pale. Hao waria wakitoka, Yusuf aliandamana nao.
Aka
Hawa mama hakuna kitu waliambiwa, walipatiwa 500 500. Nikiona ile ilikuwa imewaleta hawakusaidika. Hiyo tunashangaa huyo ni mbunge aina gani? Sisi Shauri Moyo anatudharau, tulimkampenia akiwa hospitali, miguu zake zikiwa zimewekwa zimefundishwa, mpaka tukapata certificate. Certificate alipatia Pumwani Social Hall ya TNA. Tukarudi tukamkampenia kama hayuko, na akakuja akakuwa MP.
MP.
Shauri Moyo alikuja akaisahau hivyo. Tuko na kliniki yetu pale ambayo sasa inatumika kama hospitali, iko na kiwanja kubwa. MCA anaifuatilia itengeze, yeye siongeze pesa hii kliniki yetu iweze kukua kubwa, kwa kuwa hospitali ile ya Majengo Yusuf aliingia ndani au na Petit wetu wakatengeza hiyo hospitali ambapo sasa inakamilika.
Area hapa, lakini tumetoka tena. Kodi. Sawa.
Sisi kliniki yetu MCA peke yake hatuwezi mwachia hiyo kazi, na tuna mbunge, bunge akae na MCA wetu tutengezewe hospitali yetu, kwa kuwa ukikuja Shauri Moyo utapata hospitali za kibinafsi ni mingi, juu hatuna hospitali yetu. Hiyo ndio kitu ametuachilia.
Kwa kweli umesema Shauri Moyo imetengwa. Labda kuna ndugu yetu Koli alikuwa anaweza ongezea jambo kidogo kabla Wamaya aseme. Koli, taswira ya siasa ya Shauri Moyo iko namna gani? Na Kaliaka alikuwa amezungumzia jambo moja la taka. Una lipi la kuongezea hilo hii? Maanake nasikia mheshimiwa wa hapa wakilishi wodi Petit Paul Ndung'u amejaribu sana vile hiyo mambo ya taka itoke, lakini bado kuna watu wa nje wanaleta takataka. Unaona suluhisho ni gani?
Kwa kusema ukweli, bila kudanganyana, kwa mbunge wetu Yusuf, sisi hatumuoni.
Yes.
Wacha kusema ati hata ati kuna mbunge, sio ni kama tumepotea.
Imesaulika.
Ni mbunge wa kabila yake, si wa kila jamii. Mpaka sitasema ati ni Mworia, si wote ni Wakenya, lakini ni mbunge wa kabila moja, na mbunge akishakuwa wa kabila moja si wenyu, kwa sababu kiukweli hata sasa hivi ukitaka usaidizi, kuna usaidizi hatufanye nini, hatupati mpaka tushasaudika, ni kama sisi hatuna nini mbunge.
Mpati.
Ukivuka mto hiyo Majengo kuja pande hii, nywele ngumu si wake, kabila yake ndio wana benefit kwa nini katika ofisi zake. Na tukiongea kuhusu takataka, hii takataka I think ni county
Government.
ndio inafaa kushughulikia, county government.
County government.
Sawa. Lakini hii county government kwa kila ward wanapowatenge mahali pa kufanya nini, pa kutupa takataka.
Disposal.
Kwa sababu kama hapa kwetu hakuna mahali popote pametengwa ati takataka zinaweza kutupa pale. Hata sisi wenyewe kama community ya Shauri hatuna mahali pa kwenda kufanya nini,
Ah, okay, kwa takataka.
pa kutupa takataka.
Labda kama nikukatize kidogo kabla hapa, kama nikukatize kidogo.
Na
Na hii siasa Kamkunji, unaona ni kama una upande ya mbunge huko na mbunge una prefer ule wale wanakuja, maanake nimesikia hapo awali ni kama kuna Hussein Mohamed yuaja, iko Mohamed Abdi yuaja, iko Simon Mboga pia iko kwa kinyang'anyiro, na vile vile pia Yusuf anadefend kiti.
Kwa Simon Mbogo siwezi ongelea, kwa Simon Mbogo sijaiongelea kwa sababu hajaitangaza,
Tunasikia Lulu Hassan anataka kuja
Yes.
hajatuwekea Republic, pia anafanya nini, anakuja.
Yeah, anasema yes.
Ule mtu unaona anabishana bishana kwa kiwanja na ule ashajitokeza na anatembea tembea kwa mtaa ni Hussein, na ambapo pia Hussein si ati mimi nampinga, unapata, kwa sababu simjui vile yuko, hatujafanya kazi naye, kwa sababu hata Yusuf akikuja alikuwa ni mzuri kwetu kufanya nini,
Yes. Yes.
akampeni.
kukampeni. Baada ya hapo ndio tukajua Kumbe si ule mwenye tunafanya nini tunatarajia.
Akabadilika.
Ule mbunge mimi nilikuwa najua shupavu mwenye tungemfikia bila proposal kwa msemo mbovu sana. Hata saa hii akakuja kulingana na mimi na kinyang'anyiro chake, saa mimi ndamsupport.
Haya, hiyo imetosha.
Ndugu yangu,
Kabla Kaliaka ongea, wacha Wamai aongezee jambo before isionekane tumechukua wengine kwa mjadala. Wamai, msimamo wako ni gani kuhusu siasa ya Kamukunji na hususan Shauri Moyo?
Mimi ile naweza ambia watu wa Kamukunji, huyu Yusuf aende. Yusuf ni mbunge wa moto. Mimi namuonaga tu kwa moto alipomuungua.
Eh?
Mimi sijai muona ground. Pali popote pameungua ndo Yusuf yuko, lakini kwa hizi shida zetu za matanga huku mtaa hayuko.
Na si huwa anatumana.
Anatuma nani? Anafaa tume mheshimiwa Petit, lakini hatuonagi.
ndugu yangu, ndugu yangu, turudi kitu kidogo,
Ah, wacha turudi kwa mjadala.
turudi upande mwingine.
Yes.
Ukienda California Desa, ule ni MCA.
Yes.
Ile kiwanja hata kama ni ndogo, ukiangalia vile ameikarabati, ukweli hata mtu akitoka Ulaya kuja one hiyo kitu atasema ukweli, hawa watu wanafaa wawe na kiwanja kubwa, kwa kuwa kiwanja imetengenezwa vizuri, kuna mahali pa kukaa, kiwanja huwezi tungwa na chupa nini.
Hashim. Yes.
Yusuf alileta matingatinga hapa, zikalima kiwanja, watu walikuwa wanajaa kila mara wakiona vile tingatinga zinafanya kazi, tukijua tunatengezewa kiwanja standard yetu ya kuchezea mpira.
Yes.
Ajabu ni kwamba sasa ukienda kwa hiyo kiwanja utadhani alikuwa amekuja kuchimba kware achukua mawe akauze, kwa kuwa ile kiwanja mtu anaweza kufia pale ndani. Hata Hussein huwa anakuja kuchukua mpira ya Kenya, akichukua akuja angalia hiyo kiwanja, hata kubali mpira ichezwe pale. Hati sasa hiyo Yusuf aliona ametutengezea, tuulize hii kiwanja ya Kamukunji ingekuwa iko Eastleigh, angetengezeaje Oria?
Exactly.
Pako ongezea jambo hapo, maanake nakaa siasa imekita mizizi hapa Shauri Moyo.
Nikiongezea jambo hapo kwa viwanja,
Yes.
ukiangalia Eastleigh, nini Kamukunji iko na ward ngapi? Ward tano, si ndio?
Tano. Yes.
Kwa hizi ward tano, Pumwani iko na tafu ngapi zile zimejengwa? Hakuna hata moja. Hebu enda Eastleigh. Eastleigh kwa kila ward kuna zile mpaka ziko na mbili, kuna zingine zimejengwa mpaka ndani ya estate.
Yes.
Ndani ya estate watu wanacheza mpira mpaka saa 9 usiku, saa 10 usiku, watu wako kwa ground wanacheza ball. Lakini huku kwetu ukiangalia Eastleigh South, eh? Ukiangalia Eastleigh South na Pumwani tumekuwa neglected kabisa, unless kama ni ngumu, mimi naona hata Kamukunji igawanishwe mara mbili, Eastleigh South na Pumwani igawanishwe ikuwe ni constituency kivyake.
Yes. Ah? Kivyake.
Juu ukiangalia pia bado saa hii ukiangalia Pumwani ward, hebu angalia population ya Pumwani ward
Kubwa sana, the biggest ward.
ni kubwa sana. Pumwani ward iko na stream ngapi? Iko na stream ni
Iko na polling centers kama 9.
iko na polling centers kama 9. Unaona, ukiangalia ile population iko hapa ni kubwa sana. Ukiangalia voters peke yake wa Pumwani ward, voters peke yake wa Pumwani ward ni zaidi ya 45,000. Unaona? So saa hii kenye tunataka tu, kama Pumwani ward inaweza gawanishwa ikuwe mara mbili, Eastleigh South igawanishwe ikuwe mara mbili, alafu ishikanishwe hiyo ikuwe ni constituency moja, sisi tunaweza shukuru.
Yes.
Tuwawachie Eastleigh yao huko, sisi tukuwe na Eastleigh yetu huko, unless tupate ule MP anaweza shughulikia kila mtu bila kuangalia ubaguzi.
Yes.
Tunaelewa Yusuf akiwa hapa, yeye amewekwa na usemekana ni clan za Wasomali zimemweka, so kuna ile personal interest ya a certain clan. Hiyo interest clan inasema sisi tunataka biashara zetu usiwahi guza na utuchunge. Unaona? So sisi wengine tutagain wapi?
Tutachungwa na nani?
Tutachungwa na nani? Sasa ukiangalia Eastleigh ni barabara, barabara zinajengwa Eastleigh. Unaona? Huku kwetu tunaumia. Angalia mahospitali Eastleigh. Huku kwetu ndugu yangu, angalia venye tuko neglected. Pumwani ward imekuwa ni dumping site. Venye Kaliaka tu anasema, venye Omaya anasema, venye Koli anasema.
Ukiangalia takataka yote ya Eastleigh, takataka inatoka Eastleigh inakuja inatupwa wapi?
Pumwani.
Hapa Pumwani Ward, Kamukunji, Nairobi River. Juzi tu hata mwezi haijaisha hapo fetuses zinapatikana, watoto wale wameabotiwa wanapatikana hapo. Nao watoto imagine wakipatikana, ukiangalia huyo mtoto